Tunazamia sakata ya Ekeza na masuala ya kwenda mbele. Nafikiri la muhimu sasa hivi Bwana Gakuyo, kwa yoyote anayetazama ni kwamba anataka kujua pesa zake atazipata vipi, ahadi iko vipi? Je, kwanza kabisa una ushawishi wote mkubwa katika kampuni zako tena ama zote zimekuondokea usimamizi wake na kwamba huna ushawishi tena wa jinsi utakavyo watimizia malipo yao wale ambao ni washiriki?
Bwana Nimrod, kwa hivi sasa sina neno kwa wawekezaji wa Ekeza Sacco kuhusu ni vipi wanaweza kupata pesa zao. Kuna ile board ambayo imechaguliwa pale Kasarani. Wakati mimi nilishakuwa nimeshaondoka, waliweka board
Bodi nyingine ya usimamizi.
nyingine. Mmoja wao ni yule ako na kesi pale Thika, alikuwa amekuja kanisani kutupa mawe, ndio chairman sasa. Kwa hivyo wale goons walikuwa wakinipiga ndio wamewekwa katika uongozi.
Kwa hivyo huna usimamizi, huna ushawishi tena katika usimamizi,
Sasa cha muhimu ni kamishna mwenyewe na wale ambao ni maejenti wa kuuza mali. Mimi my responsibility ama liability yangu ni bilioni 1. Nikilipa bilioni 1 mimi sina lingine, na wale wengine hawajalipa.
unajiondokea katika hiyo.
Hiyo bodi sasa ndio itakayo wadai pesa walipe.
Na hii ni kuhusiana tu na Ekeza ama pia kampuni yako ya Gakuyo Real Estate?
Kuna taswisi kubwa sana katika jambo ama swala la kuuza mali, kwa maana kuna wale wa Gakuyo Real Estate bado wamelipa mashamba hizo hizo vipande vipande, na naona kwamba kutakuwa na vita kubwa sana na ambayo commissioner hawezi kuiona na hakuiangalia, kwa maana kuna shamba anataka kuiuza alipe watu wa Ekeza na watu wa Gakuyo bado wako ndani. Hii ni kama mtu amechukua bibi ya mtu, itakuwa ngumu sana kwao kutatua tatizo hilo.
Kuitatua?
Hilo ni mimi peke yake ningeweza kujua niko na hii ya huyu, niko na hii ya huyu. Sasa wanataka pesa wachukue, sasa waanze kulipa, na mimi nitakuwa na wengine. Kwa hivyo utaanza kuona watu wa Gakuyo pia sasa wameanza kuenda kwa makoti, kwa sababu pia wanasema ukiuza mali ya Gakuyo na tuko na ploti pale ndani, hii ni jambo ambayo haina suluhisho and it's not well thought. Kama kuna mtu anafaa kujiuzuru ni commissioner, hajui anachokifanya pale.
Pendekezo lako limekuwa lipi kwa kamishna na pia kwa mwongozo ambao mnahisi kwamba ulikuwa unapania kukuondoa katika usimamizi wa Ekeza?
Pendekezo langu ni kwamba kama wangeangalia kwa kina, hawangenitoa pale, kwa sababu mwishowe wanataka jina langu kutokomea. Bado saa hii wanasema bilioni 1 imepotea, na mimi niko hai na mimi nauza mali. Kuna jambo wanataka kuliweka kwa lazima ya kwamba nimepoteza pesa za watu. There is a force to bring me down. Na mimi niko bado wanauza mali yangu na bado wanasema pesa zimepotea. Si haki kwa commissioner kutaka kunimaliza kibiashara. Si haki mtu akiwa taifa lake. Pendekezo langu ni kwamba wajue ya kwamba watu wenye wameweka pale ni goons na hawana responsibility kwa watu. Mimi niko na responsibility. That's why I'm coming here, because of my name kama mhubiri na kama mwekezaji. But that is what they want to throw to dogs. So it is very serious, but I accept it before Kenyans. Ninakubali.
Na, wakili, kwa mtazamo wa kisheria, sijui bodi hii mpya ambayo imewekwa kusimamia Ekeza, kwanza majukumu yake ni yapi? Na pili, washirika ambao kwa kweli ndio waliotumika kuchagua bodi hii mpya, mtazamo wao utakuwa ni upi? Maanake kwanza kwa sehemu moja wanamdai Bwana Gakuyo, pili washamuondoa katika usimamizi. Sasa jukumu lao ni lipi katika kuhakikisha kwamba bado aidha shirika la sacco linaendelea ama malipo yao yanaweza kutolewa pasi na kufahamu kwamba bado kuna madeni ambayo hawajalipwa
Nimrod, sina information juu ya yale ambayo yalijiri mpaka Bishop akaondolewa kabisa, kwa sababu mimi ningefikiria kwamba commissioner wa cooperatives
katika mkutano huo vyama vya ushirika?
angetizamia mpangilio ambapo bwana Bishop Gakuyo yeye yuko ndani pale ili wafanye hili jambo pamoja, kwa sababu sasa kumrusha nje itakuwa umeleta board ambayo labda haielewi chochote kinachoendelea. Labda walitazamia wakaona kwamba itakuwa vigumu kwa hiyo bodi mpya kuendeleza jambo hili pamoja na Bishop ama jambo kama hilo. Lakini jambo ambalo ni la muhimu na tusisitize ni kwamba hii bodi ambayo imechaguliwa kazi yake ni ngumu sana, Kwa sababu kwanza kabisa kuna wale wawekezaji ambao sasa wanataka kutoa pesa zao katika Ekeza Sacco na hizo pesa haziko. Na kwa pande nyingine kuna Bishop ambaye amekiri yeye akona deni la 1 billion, lakini sasa hiyo pesa hana pesa taslimu cash ya kuwapa sahi. Anataka kufanya mpango fulani ili aweze kupata hizi pesa. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo linahitaji watu wakomavu ambao wako na experience ya kuhandle complex problems. Wakae chini waseme kwamba labda Bishop amekosea mahali, na kutatua hili jambo linahitaji mpangilio fulani ambao utahusisha key stakeholders, kila mtu akicontribute upande wake ili waweze kupata suluhu. Kwa sababu finally sababu kwamba Bishop akona 1 billion ya wawekezaji, lazima hiyo pesa itoke kwake
Naam. Je, unahisi kwamba hatua hii imechukuliwa kwa hamaki na kwamba pengine kama anavyosema yeye kwamba ikiwa kuna mali ambayo inamilikiwa na kampuni yangu na kuna nyingine ambayo wawekezaji kutoka shirika pia watakuwa wanaitaka kwa madhumuni ya kulipa ili ndio wapate pesa zao kama wawekezaji, kwamba jambo hili lilifanywa kwa hamaki bila kuliwazia kwa vizuri?
na kwa haraka, kwa sababu lazima tusisitize kwamba Bishop ni different body kutoka kwa Ekeza Sacco. Ekeza Sacco is a separate entity, inajisimamia. Gakuyo Limited inajisimamia. Kwa hivyo hauwezi kuja ukasema mali ambayo yako kwa Gakuyo Limited ni ya Sacco, ama yenye yako kwa majina yake hayo ni ya Sacco. Lazima kungekuwa na mpangilio. Kwa hivyo ili hata kutumia hizi mashamba zake ama nyumba yake ya Nyari ama popote pale kuuza, lazima yeye mwenyewe akubali, la sivyo itabidi kwamba sasa wampeleke kotini, wapate kesi sikizwe, iamuliwe, wapate judgment ndio waweze kwenda kuexecute against him. Hiyo itachukua miaka 3 ama 4.
Naam. Bwana Karani, kwa mtazamo wako kama shirika ambalo linahusika katika utoaji mikopo na kadhalika, bila shaka kwa mfano shirika hili lilikuwa linajisimamia lenyewe, washirika wenyewe wanaleta fedha, lakini ikatokea kwamba kuna baadhi ambao pengine wanachukua mikopo kutoka benki, kutoka mashirika mengine ili kuwekeza ndio waweze kupata mashamba, kwa sababu wengine watawekeza hisa mara nyingi ndio wapate nafasi ya kupata shamba au hata kujengewa nyumba. Mnaposikia mivutano inatokea kama hii, unahisi mwelekeo wa mashirika kutoa mikopo pia basi inapelekea na nyinyi kuingia hofu na kuwa katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba fulani anapochukua mkopo kwetu lazima na sisi tuende kwa shirika fulani tukaangalie kweli anapokea shamba fulani, anapokea ardhi ama anapokea nyumba, ama uwekezaji wake kweli umewekwa katika ile shirika, na hivyo basi inakuwa si jambo la siri tena kwa mtu binafsi.
Asante Nimrod. Kusema ukweli, hii janga ni kubwa kwa industry ya finance, na mwanzo ningependa kutofautiana kidogo na Bishop kwamba pengine mabenki na microfinance kuna vita. Nafikiria hakuna vita yoyote. Nafikiria microfinance na SACCOS, kila mtu ako na ile segment yake, na tukifanya kazi sisi wote pamoja ndio inakuwa muhimu sana kwa usaidizi wa wananchi wa Kenya. So ni vizuri tuelewe hivyo. Basi kujibu swali lako Nimrod, ni kwamba janga kama hili pia linafanya upeanaji wa mikopo inakuwa ngumu kidogo, kwa maana ni vizuri, ni lazima sasa kufuatilia hata zile kampuni. Kwa mfano, ukikuja pale kwetu unasema unataka mkopo ya kununua shamba, sasa sisi basi tutakuangalia wewe na pia tutaangalia ile kampuni yenye unataka kununua shamba. Kwa maana nafikiria kuna watu watakuwa wamepatwa na hili janga. Mtu alienda akachukua pengine mkopo mahali fulani kwa benki ama kwa microfinance ama kwa sacco, akaenda kwa Gakuyo Real Estate. Kumbuka Gakuyo ilikuwa ni ya mwanzo kuliko Ekeza na ilikuwa kampuni kubwa. Sasa ile mali pengine mtu alinunua ndio hiyo sasa yasemekana itaenda kwa Ekeza Sacco. Sasa ile inakuwa ni janga kubwa kwa wafanyabiashara, na nafikiria industry yetu ni vizuri serikali na wadau wenzetu tujaribu kuzuia mambo ya aina hii. Yeah.
Askofu Gakuyo, kwa kukiri kwamba uko tayari kulipia madeni ambayo unadaiwa shilingi bilioni 1, kuna mali ambazo zimetajwa Kwamba unaweza kuzitoa kwa madhumuni ya kuuza kuweza kulipia deni, na nataka uhakikishe kwamba ni mali zako za kibinafsi ama la zile zilizotajwa. Maanake kuna moja hapa, shamba liko katika eneo la Kabati katika kaunti ya Murang'a ambayo iko na shughuli nyingi tu ikiwemo kwari. Sijui kama ni kwari ya mawe ama mchanga. Vile vile kuna hoteli inayofahamika kama Lilies iliyoko Juja. Na vile vile kuna jumba lingine linafahamika kama Thika Salama House. Na vile vile inaoperatiwa ama inahudumiwa na Swift Breeze Hardware Shop ambayo pia iko katika barabara ya kuelekea Garissa mjini Thika. Tueleze kama hizi ni mali zako na kama ni mali ulizipata kupitia njia ya kuchukua senti kutoka kampuni zako na ndio uko tayari kuzipeana, na thamani yake ni zipi
Bwana Nimrod, asante sana kwa maana ni vema mimi nijielezee mimi mwenyewe. Ninaona kitu cha muhimu sana ni msalaba uko hapa kwenye shingo, msalaba wa utumishi na nguo yenye navaa siku ya Jumapili na watu ninaohubiria katika runinga ni muhimu sana kuokoa jina hilo. Nyumba, mimi ni mtu wa miaka 50 peke yake. Watu wenye miaka 50 kama mimi wengi hawana nyumba. Tukiweza kuokoa jina langu na kuondoa aibu kwa kanisa, mimi nitakuwa sawa. Nitakomboa nyumba kama watu wengine. Hizo nyumba zote na zenye nimetoa ni zenye zinaweza kununulika kwa haraka. Kuna mashamba mengi sana Bwana Nimrod. Lakini saa hii nataka kusema zenye unaziona hapo ni baadhi. Sijapewa nafasi ya kufanya biashara Nimrod. Nimekabwa koo kwa miaka 2. Sina biashara nafanya sasa kwa sababu nimewekwa katika mitandao ya social media.
ya kijamii?
Internet yote inazungumzia Gakuyo kama mtu mbaya. Watu akina magavana tulipigana na wao walilipa watu kuniweka kwa social media. Saa hii ninatukanwa na watoto wale nimezaa, watoto wadogo sana katika social media. I have to deliver the name of God. I have to deliver my estate as a preacher. Na pia kama mwanamume ambaye anafanya kazi, kuna sacco zimeanguka, watu wamepotea. Nimrod, mimi niko hapa. How can you say ati pesa zimepotea? Na mimi niko hapa nasema nitauza. No. Lakini pia Nimrod, why katika banki yoyote today, if people went and removed their money today, unajua Nimrod, I'm not an angel. Kuna watu wanataka niwe malaika. Banki ile kubwa, take one in Kenya which is big. If today there was a run, watu waende watoe pesa zao. Which bank? Show me one ambayo itaweza kutoa pesa zote na kurudisha. Walikopesa pesa, kuna zingine wameinvest kama venye nimeinvest katika hizo mahoteli. No. Because at the end of the day wanataka dividends. Na hii pesa ziko kwa board. No. We have to invest them. No. Na sasa kama in the process of investing mtu mwingine amekuja amekunyonga, sasa unaanza kuitiswa pesa na umeinvest.
Kuna yeyote anayetazama atakwambia kwamba kwa usimamizi wa shirika kubwa kama ile lililokuwa na wateja ama wanachama 78,000 si kazi rahisi. Lakini kwa usimamizi wake kuwa mbaya, lazima kulikuwa na tamaa ndani yake. Je, sasa hivi unajutia hata kujiingiza katika masuala ya biashara? Maanake ulipokuwa mhubiri hakuna lolote baya pengine lilikuwa linasema kukuhusu, lakini pengine ari ya kutamani kufanya pia biashara ni jambo hivi sasa unajutia kujishirikisha nalo.
Bwana Nimrod, kama singekuwa na mali za kuuza, ningekuwa mdhaifu na mnyonge na mwenye kujuta. Lakini saa hii sijashindwa kulipa, ni venye tu sina pesa taslimu, lakini mali ziko, zitajuta nini? Hii ni hali ya kawaida, biashara kuanguka, biashara kuinuka, na pia siasa unajua zinarudi. Sasa wanapigwa na watu ambao they fear competition. You know Kenya, if they fear Nimrod, they want to kill you because they cannot compete with you. It's better they eliminate you. Kwa hivyo I don't regret. Mimi najua ya kwamba a better time is coming and I have property. Today nikikopa, nikienda nikodisha nyumba nikae, bado nina life na bado watu wameona chenye kimeenda. Watu wameona venye commissioner amebehave, watu wameona politician wakichukua sacco, na utawaona wameweka watu wao, na utawaona Nimrod because there is money there. Mimi nimeoga mikono leo, naoga mikono. Kuna bodi pale na watu wote waliniamini.
Kwa hivyo unajiondoa lini rasmi kutoka shirika la?
Naenda Thursday kuondoa ku hand over. Na nakwambia hapa nimeoga mikono.
Watu waliniamini wakanipatia pesa zao, they trusted me.
Kwa hivyo sasa hivi itakuwa ni shirika ndio litakuwa linakuandama kulipa deni, si wananchi tena.
Sasa ni ile bodi ambayo imechaguliwa itakuwa inaniandama, tukae chini tuambiane venye tutarudisha pesa.
Kisheria Bwana Mamboleo, Bwana Gakuyo, Askofu Gakuyo amekiri kwamba yuko tayari kulipia hili deni, lakini anataka kusimamia jinsi ulipaji wa deni hili ama uuzaji wa mali yake itakavyotekelezwa. Jambo ambalo linamkumba hivi sasa wengi watalifananisha na ufisadi ama ubadhirifu wa pesa. Sasa kwanza tueleze ana haki gani ya kusema kwamba nataka bado nisimamie mali yangu, niiuze mwenyewe ili nilipe deni. Pili, je, nakushangaza kwamba katika matukio yote ama sakata hii tume ya ufisadi bado haijamwandama ikiwa pesa za watu bado hazijulikani pale zilipo. Je, ni hatia kisheria ama la?
Swala la kwanza Nimrod, kuhusu kama inawezekana tume ile ya ushirika ama commissioner wa cooperative kufuatilia ili aweze kuuza mali ya Bishop Gakuyo. Vile nilivyosema mwanzoni ni kwamba katika kisheria tuna distinguish kati ya zile mali zake yeye kama Bishop Gakuyo mwenyewe kibinafsi na zile mali zake ambazo ako nazo katika makampuni zake nyingine, tuseme kama Gakuyo Limited. Kwa sasa sakata ambayo tunazungumzia ni sakata ya Ekeza Sacco. Yaani wawekezaji wa Ekeza Sacco wamekuja wakidai sasa pesa zao na Ekeza Sacco haina. Ukiona kwa sasa ametolewa katika chairmanship ya Ekeza Sacco, kwa hivyo kuna board. Jambo ambalo tunafaa tulisisitize ni hili, kwa sababu kuna tofauti kati ya mali ya Ekeza Sacco na mali ya Gakuyo Limited na mali ambayo Gakuyo askofu anamiliki kibinafsi. Lazima kukuwe na mpangilio fulani, na ndivyo tunasema sasa ule mpangilio ambao utakuwepo uwe wa rahisi, wamwingishe ndani. Kwa sababu gani? Kwa sababu akikubali kuuza kama ni nyumba yake yeye mwenyewe binafsi itakuwa rahisi. Asipokubali hautaiuza kwa sababu itabidi uende kotini kutafuta na itakuwa sometimes vigumu kwa sababu company ni different na mtu binafsi. Kwa hivyo ndio sababu tunasema Commission of Cooperatives apate wosia mzuri, aweze kuongea na wale ambao wako experience kwa mambo kama haya, ili waketi chini pamoja na Askofu wa Gakuyo, kama anasema kwamba atarudisha 1 billion, awaeleze kwamba anataka kuzirudisha namna gani. Labda atawapa mpangilio wa tuseme miezi 6 ama mwaka mmoja. Okay? Ni vizuri kuliko hizo pesa kupotea kabisa. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo umeligusia ni kuhusu kama kuna upelelezi wowote ambao umeendelezwa na vyombo vya upelelezi kama DCI ama Ethics and Anti-Corruption Commission, labda wanaendelea kufanya investigations. Kwa sasa hatujamsikia Bwana Kinoti akisema kwamba amefanya upelelezi wowote kuhusu Gakuyo. Hatujasikia Ethics and Anti-Corruption Commission ikisema lolote. Labda wanafanya upelelezi, lakini labda wakija wakisema wamempeleleza, wamepata kwamba amefanya kitu ambacho tunaita tuseme economic crimes, ama sababu hawezi pelekwa kotini kwa jambo kama abuse of office, kwa sababu hii ni kampuni ya kibinafsi. Jambo ambalo labda ambalo ningependa kusema ni kwamba baadaye labda wanaweza kumwambia kwamba Bwana Gakuyo, wewe ume obtain pesa through what we call false pretenses, kwamba ulikuja ukasema umeleta sacco na pesa ikawekwa kwa sacco, kumbe wewe mwenyewe ndio unachukua hizo pesa.
Unachukua kwenye akaunti za kibinafsi.
Hiyo tu ni mambo ambayo labda sasa tunajadilia, lakini kwa sasa hatujasikia chombo chochote kikisema kwamba kinampeleleza.
Kwa sasa hivi Askofu Gakuyo, na nilikuuliza mapema kwamba ripoti ya awali iliyotolewa ambayo ni audit, ripoti ya ukaguzi wa mahesabu imefanywa, nafikiri karatasi umewafikishia ofisi ya kamishna wa mashirika ya umma, ni kwamba senti hizi zilivyotolewa katika akaunti za Ekeza, katika akaunti za Gakuyo Real Estate ni katika njia ambayo haieleweki. Wameweza kutoa ripoti wakisema kwamba imebainika kwamba zilitolewa katika njia ambayo ni njia inaonekana wazi kwamba ni ya mtu binafsi kujinufaisha. Bado unashikilia kwamba ulizitoa kwa njia ambayo ni halali?
Na Bwana Nimrod, nataka kurudia tena, kuna board. Huwezi kutoa pesa za ushirika peke yako.
Kuna ile board ambayo tunaketi chini tunasema tutajengea hawa manyumba. Kuna board, pesa zinatolewa zinalipwa Gakuyo, Gakuyo anaenda kujenga manyumba. Hii ni historia ambayo iko chini ya meza, haijulikani. Kwa hivi sasa commissioner anaweza kusema hizi pesa zimetoka Ekeza zimeingia Gakuyo. Hazikutolewa kwa siri, hazikutolewa kwa utapeli, zimeonekana. Kuna zile pesa zinaibiwa na haziwezi kuonekana ziliibiwa kwa njia gani. Kwa hivyo mimi nashikilia ya kwamba hata saa hii manyumba zenye zimejengwa ziko na watu wanaishi ndani na zingine hazijauzwa. Chenye kiko na shida saa hii Bwana Nimrod, ni kwamba biashara imekuwa chini, ni kwamba tulifungiwa sacco yetu tukaondolewa barua. Kwa hivyo sasa watu wakaingia shaka, taswisi ikaingia, na ni miaka miwili saa hii. Na pia nataka kusema kuna audit ambayo inafaa kufanywa, kwa maana watu wanaosema wanataka pesa zao ni milioni 400. Kuna wengine kwa nini hawajasema wapewe pesa? Wako na mashamba, wako na manyumba, wamenufaika.
Kwa hivyo walinufaika.
Nimrod wamenufaika. Na pia inatishia sana watu ambao wanataka kusimama 2022. Hiyo siasa usiache hiyo ni wazo la siasa. Hii mambo yote Kabogo mwenyewe aliandika barua kwa commissioner akaanza kuweka taswisi.
Je, inakushangaza kwamba wale walionufaika mpaka sasa hawajajitokeza kusema kwamba hili shirika lilikuwa shirika bora, lilitusaidia? Je, inakushangaza kwamba hawajafanya hivyo?
Kusema ukweli
Wale waliopata mashamba, waliopata nyumba.
ni kwamba kuna wale wanasukuma gari lao, wanataka kuanguka kwa Gakuyo. Kwa hivyo hawataenda kwa wale. Na unajua si rahisi mtu kuja hapa kama venye nimekuja hapa ili wewe umfanye interview kama unavyonifanya. Kama wewe mwenyewe ulikuwa unataka watu wananipiga, hutaniita mimi, utaita wanao nipiga. Kwa hivyo if there is a gun for hire, you will hear the gun. Hautasikia yule ambaye ameuawa. Kwa hivyo tuko nazo hizo habari, ninatengeneza documentary na italetwa hapa, nitailipia Citizen ya kuonyesha kazi ambayo nimefanya mimi. Kwa hivyo kila mtu ataona, nitalipia hapa isipopingwa manake kama. Lakini nashukuru sana Citizen. I thank God for Citizen. Kwa usawa utawafanya muingie mbinguni bila kuangaliwa milangoni. Mumeniita nikiwa na majina mabaya na mkaniita hapa ili nijiongelele. May the Lord God bless Citizen. Hiyo nimesema kama kuhani.
Haya, amesema hayo Bwana Gakuyo. Lakini Bwana Karani, umesema kwamba saa nyingine matatizo kama haya yanaingia katika masuala ya kiuchumi, yanatatiza mashirika mengi na kadhalika. Kwa kumalizia tu, pengine viongozi ama wafanyi biashara kama Bwana Gakuyo ambao wanajikuta katika sakata kama hizi zimezuka kutokana na ubadhirifu ama usimamizi mbaya, mtu kama huyo akaja kwenu kwa mfano kuomba mkopo kwenda kulipia madeni kama yale, je, inawatia nyinyi shauku kama kampuni ama kama mashirika kwamba pengine ni biashara ambayo hamngependa kuhusika, ndiposa wananchi nao waweze kujua kwamba saa nyingine matatizo kama haya yanaweza kukutatiza na kuingiza katika lindi la umaskini ambao hauwezi kujiondoa,
Nafikiria ili hii mambo ya Ekeza ina affect uchumi na ina affect pia wananchi.
hasa vile inavyotatuliwa kwa hivi sasa?
Inakuwa hata mbaya zaidi kwa maana tu ukiangalia sacco kwa mfano, industry ya sacco kwa Kenya yetu ndio ile iko karibu sana na mwananchi ule wa kawaida. So wananchi wakiona mahali wanakubaliwa kuweka, zingine naona wanaweka 100 mpaka shilingi 50 kwa siku, wengine wanatuma tu kwa paybill numbers wamepewa na sacco zao. Inaogofya kwamba wanaweza poteza ile pesa yao kidogo wanapata. Nafikiria ni janga kubwa, na nakubaliana na wakili kwamba tunahitaji sheria zenye zinaweza kuangalia vile hizi kampuni zinaendeshwa. Kwa mfano ukiangalia hii kampuni ya Ekeza na hii private company yake, unaona pale kuna kizungumkuti, na ndio unasikia wakili akisema watu wakae chini. Haswa mambo ya kibiashara haifai tukae chini. Inafaa kama ni chairman wa sacco amefanya makosa, anafaa kuondolewa na sacco inafaa kuendelea beyond hata ule founder ama yule wanaitaga vision carrier. Lakini sasa ukiangalia hapa unapata Ekeza na vision yake imeisha na hasara ni kwa mwananchi.
Naam. Mwisho kabisa, naarifiwa muda wangu umekwenda. Swali rahisi sana la ndio au la. Je, utawekeza katika mashirika tena siku za usoni ama ndio mwisho unazama sasa?
Hiki ni kisima kimoja kimezikwa.
Nitachimba kingine, na kama itaniruhusu nitaendelea na kusaidia mwananchi.
Naam. Asante sana Askofu Gakuyo, Bwana David Kariuki Ngari mhubiri, kwa kuja kukubali mwaliko wetu, na vile vile wakili James Mamboleo, vile vile George Karani. Nasema shukrani sana kwa uwazi wenu na vile vile kutusaidia katika kuendesha mada yetu ya leo.